Kama kila ukilala usiku unaota ndoto vizuri, unapata maono vizuri, lakini ukiamka asubuhi haukumbuki chochote, usipaniki. Fanya mambo haya matatu baada ya kuamka, na nakuhakikishia utakapofanya mambo haya matatu, chochote kile ulichokuwa umekiota na umekisahau utakikumbuka mara moja. Jambo la kwanza, muombe Roho Mtakatifu akukumbushe ndoto uliyoiota. Kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 26 inasema Roho Mtakatifu atawakumbusha yote. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi, utasema: Baba, katika jina la Yesu, e Roho Mtakatifu, ninakuomba siku ya leo unikumbushe ndoto niliyoisahau, unikumbushe maono niliyosahau, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Jambo la pili, kataa kila roho inayofanya usahau ndoto ulizoziota. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 7. Utaingia kwenye maombi, utasema: Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, siku ya leo nakataa kila roho inayoinuka juu ya maisha yangu na kunifanya nisahau ndoto kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Na jambo la tatu, omba Mungu akurejeshee ndoto uliyokuwa umeiota na kuisahau. Kitabu cha Yoeli sura ya pili na mstari wa 25 inasema, nami nitarejeshea miaka iliyoliwa na tunutu, palale na madumadu. Kwa utaingia kwenye maombi, utasema: Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila ndoto niliyoisahau, kila maono niliyoyasahau, Baba, naomba kuanzia sasa ukanirejeshee siku ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Na nakuhakikishia utakapofanya mambo hayo matatu baada ya kuamka, ile ndoto uliyokuwa umesahau utaikumbuka mara moja.